Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inahusika na maelezo na mafundisho ya Mungu na jinsi alivyo. Na leo tunakwenda kuangalia uadilifu wake au uhalisi wake, maanake kuwa mkweli. Yeye ni mkweli. Mungu ni wa kweli, tofauti na miungu ambayo vimechongwa au kubuniwa na akili za wanadamu. Yeye ni wa kweli na Mungu halisi. Ukipenda kusoma sehemu ambazo zinaongea juu ya hiyo, soma Yohana 17 na mstari wa 3, Wathesalonike wa kwanza mstari wa 9, waraka wa kwanza wa Yohana 5 na 20, Ufunuo 2 na 7 na Ufunuo 6 na 10. Mungu wetu ni halisi. Haonekani tu kujumuisha sifa za ukuu na wema tunazozichunguza, yeye kwa kweli ndiye sifa hizo. Unajua, tunapomuelezea mtu fulani tunaweza kusema huyu kwa kweli ni mtu wa kweli sana. Nasema kwa hivi na hivi na hivi, lakini sio, haina maana ya kwamba hawezi akakosea katika ule ukweli kama ni mwanadamu. Lakini Mungu ni mkweli, ni original yake, ni uhalisi wake. Unyofu pia ni sehemu ya uadilifu wake, yani kuelezea ukweli. Unyofu wa kimungu una maana kwa Mungu huwakilisha vitu kama vilivyo hasa. Yeye hawezi akakosea katika kuelezea kitu, hawezi akakosea katika ufahamu wake. Yeye ni mkweli katika kuelezea ukweli. Kwa hiyo yeye akisema kuhusu yeye mwenyewe anasema ukweli. Kwa hiyo au kuhusu sehemu ya viumbe, akisema juu yetu ni mkweli, akisema juu yake ni mkweli. Anachosema Mungu ni sahihi. Na hiyo kwa kweli saa nyingine inakuwa ni vigumu kuweza kuipokea na kuielewa, kwa sababu sisi wenyewe tunajua kwamba ni vigumu kupata mtu ambaye yuko sahihi katika kila kitu. Atakuwa sahihi katika eneo lake, hata kama ni msomi, ni profesa sijui wa wapi, lakini ukimwambia kupika maharage atakosea. Kwa hiyo hayuko sahihi katika kila jambo. Hawi sahihi katika kuweza kupika maharage hata kama yuko sahihi katika mambo mengine ya kiusomi. Na kwa hiyo sisi wanadamu tunaweza tukawa sahihi na wa kweli katika mambo kadhaa, lakini ni vigumu kuwa mkweli katika kila kitu. Samweli alimwambia Sauli, na ni katika Samueli wa kwanza sura ya 15 na 29, yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siyo mwanadamu hata ajute. Na Paulo anasema kuhusu Mungu, hawezi kusema uongo. Mungu asiyeweza kusema uongo. Unaikuta katika Tito 1:2. Na katika Waebrania ukisoma sehemu ya sura ya 6 na mstari wa 13 hadi wa 9, Mungu anatoa kiapo, na yeye anatoa kiapo kwa jina lake. Na kwa sababu hakuna kiapo kingine chenye uzito zaidi kuliko yeye. Wewe unajua sisi wakati mwingine tunasema haki ya Mungu nitafanya hiyo. Tunaapa kwa Mungu kwa sababu Mungu ni kikubwa kuliko sisi. Au najua wengine wanasema haki ya mama, sijui. Kuna tunasema haki ya, alafu tunajaribu kuapa kwa kitu ambayo kinaaminika labda zaidi kuliko sisi. Lakini Mungu hawezi akaapa kwa kitu kinayomzidi kwa sababu yeye ni juu kuliko kila kitu. Kwa hiyo akiapa kama hapa, anaapa katika jina lake na katika yale yeye alivyo. Yesu alizungumzia neno la Mungu kuwa ndiyo kweli. Soma Yohana 17 na 17. Utaona kuwa vifungu hivi huthibitisha ukweli wa Mungu. Hasemi na hatasema uongo. Mungu hawezi kusema uongo, maana uongo ni kinyume na tabia yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema uongo. Sio kama wewe na mimi tunaweza tukasema kweli, lakini tuna uwezo pia wa kusema uongo. Lakini yeye hawezi akaenda na kinyume na jinsi alivyo, kwa hiyo hawezi akasema uongo. Kwa hiyo Mungu anasihi watu wake kuwa wawe waaminifu katika hali zote. Kwa hiyo Mungu wa ukweli anastahili kuwakilishwa na watu wa kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine unajua ni vigumu wakati mwingine kwetu kuelewa jinsi Mungu alivyo, kwa sababu mara nyingi tunampima kwa akili zetu, na watu wengi wanampima Mungu kwa akili zao, na hiyo inaweza ikawafanya hata kumkataa, kusema kwamba Mungu anayekubali hii, anafanya hivi, unafikiri huyu Mungu mimi simtaki. Lakini kwa sababu sisi hatuelewi jinsi alivyo na akili zetu ni duni sana tukilinganisha na yeye. Lakini yeye kwa upande wa ukweli, maelezo yake ni ya kweli kabisa, unaweza ukayaamini kikamilifu, maana yeye hawezi kusema uongo. Na wewe na mimi lengo letu lazima iwe na sisi tuwe wa kweli. Najua tutashindwa, na ukishindwa usikate tamaa. Hiyo ni kawaida, maana sisi sio Mungu, sisi ni wanadamu. Lakini hata hivyo tunahitaji kuwa tunalenga katika ule utakatifu ambaye Mungu anapendezwa nayo. Bila shaka vipindi hivi tunapoanza kuzifikiria juu yetu, kunajua kumuelezea Mungu jinsi alivyo. Raha tupu, ni mzuri, ni mkweli, ni ana haki, nini bla bla bla. Lakini wakati tunasema okay, kwa vile yeye ndivyo alivyo na sisi tunahitaji kujitahidi kuwa kama yeye, hapo ndo changamoto inatokea. Na ni vizuri kwa sababu bila changamoto katika maisha yetu haitakuwa maisha ya kustahili kuishi pia. Kwa hiyo chukua hizo changamoto, jaribu kuzitumia katika maisha yako, na bila shaka utaona mabadiliko na utaona kwamba pia wewe mwenyewe utafurahi na utajisikia zaidi katika maisha yako. Hiyo ni kipindi cha tatu, bado zimebaki 4 katika series hii ambayo tunakwenda kuangalia uwema wa Mungu. Nadhani unafaidika, na bila shaka tutakapoonana tena utapata maelezo zaidi mengine. Mungu akubariki sana.